Karo, umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huwa unaitumiaje?
Unajua sio kila mtu anayekufuatilia anakupenda. Kuna wengine wanataka wakujaribu. Sasa wewe ukija kwa njia ya kunijaribu, mimi nakustaki kabisa. Yaani najua kabisa unanijaribu, kwa hiyo mimi nakustaki, nakusoma. Huyu mtu anakuja kwangu kwa namna gani? Kwa mwisho wa siku anashindwa kupata kile kitu ambacho yeye anakitarajia atakipata kwangu.
Una enjoy sana kupiga picha na Aziz Ki?
Mno.
Kwa nini?
Ni mchezaji ambaye nampenda. Alafu na namkubali. Na ni mchezaji ambaye haringi.
Kuna kipindi. Kwa hiyo mwanaume anayekupa 1000 kila baada ya mwezi ni bora zaidi kwako.
Sana. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa, unajua wale pia wana ndugu zao. Wanahangaika. Wanataka familia zao zifike pale zinapotaka kufika. Tofauti na sisi, unajua sisi watoto wa kike mnapoondoka nyumbani, unamwacha mama yako. Mtoto wa kiume yeye lazima amwaze baba, amwaze mama. Kwa sasa wewe ndio akili kumkichwa kwamba nipewe buku ile mwisho wa mwezi niitunze, hata nikimtumia mzazi wangu ashukuru kupewa laki sijui baada ya siku 7, utatumia na utaona matumizi yake ya maana. Zaidi utakuwa unakula bata. Siku akikosa mnachukiana.
Wewe ni mtafutaji, unatafuta sana hela. Katika maisha yako ni mwanaume gani ambaye unaona kwako anakufaa? Yule ambaye ana pesa ama yule mwenye mapenzi ya dhati na ambaye unaona kabisa ana mapenzi ya dhati na wewe lakini hana pesa?
Sasa hapo kuna hana pesa, sio kwamba hana kabisa. Awe nazo, yani awe nazo hata 2 3, 400, 500. Mimi nikija zangu na 700 tunaweka 1200, maisha yanaendelea. Sasa kama hana tutaishije? Ila kiukweli wanaume wanaojua kupenda ni wale ambao hawana hela.
Hawana hela ndio wanapenda sana.
Sana. Tena wewe anaweza kukuamsha usiku, yani sana umekula? Sijala, nenda basi ukale. Tofauti na mwenye hela. Yani atataka wewe ndio umpigie simu. Baby uko wapi? Yani mwanze kupigishana kelele usiku kucha. Saa zingine akuzimie simu kumbe yuko na mtu huko. Wanakula naye bata, wewe unalia tu kwa sababu yeye ana hela unang'ang'ania kukomaa naye hapana.
Unamchukuliaje mwanaume anakupigia simu anakuuliza umekula na hajakutumia hela ya kula?
Sasa kama nimemzoea, nahisi ni mtu ambaye anajali. Anajua sasa hapa na mimi ngoja nitege manati yangu hapa. Ipo siku akinasa huyu tamuonyesha namna gani watu wanavyopendwa.
Okay. Kwa wiki unatumia kiasi gani kusuka nywele zako?
Ninachoshukuru Mungu, sijawahi kulipa hela ya kusuka.
Hujawahi kulipa hela ya kusuka? Kwa nini?
Kuna mtu ambaye yeye anasuka watu. Kwa yeye kaniomba, huyo dada nahisi ni dada mpambanaji sana na mimi nampenda, anaitwa Adelina Isaac. Alinifuata DM akaniambia Doro, nadhani alishapata tuzo pia ya mwanamke bora. Ananiambia Doro, naomba uje niwe nakusuka tu unanitagi. Na ndo naendaga kwake ananisuka nywele yote ile. Dada ana roho nzuri, yani ananiambia nakusuka unanitagi. Na mpaka kesho hata kama nitaka kwenda kusuka pale, mimi tu labda niamue nataka kwenda kusuka siku fulani, nampigia simu.
Okay. Mara ya mwisho kupaka makeup ilikuwa ni lini?
Hii wiki sijui ya pili. Wiki ya pili.
Kupaka makeup.
Mi sipendi.
Kwa nini?
Basi tu yani unajua mimi vitu vya kugandana usoni, sijui usoni, sijui ma lipstick, siwezi hayo mambo. Mi sio sister du kwanza. Mi sio yule dada unakaa sijui lisaa zima unapaka makeup, sitaki, maana unajua zile makeup zinazeesha.
Makeup kumbe zinazeesha.
Ukizoea, yani ukizoea ukawa unanawa hivi saa zingine. Ukikutana unasema kwani ndo huyu? Unakataa kabisa kama sio yeye.
Unaona ni kitu gani ambacho unaona kabisa kwenye idara ya habari ya Yanga kinatakiwa kiongezwe nguvu ili pazidi kuchangamka?
Pale labda mtu wa lugha.
Mtu wa lugha.
Kwa sababu unajua sasa hivi wachezaji wanaokuja ni wa mataifa tofauti tofauti. Kwa labda pale watu wakomae wasome kama ni kusoma, au utatafuta labda mtu mwingine tuongeze pale apige spana, watu wajifunze, watu waelewe.
Ukiachilia mbali usapota wako, ushabiki, wanachama, unataka uwe ni mtu gani ndani ya Yanga?
Mimi sitaki kuwa mtu yote ndani ya Yanga. Nataka nibaki tu shabiki hivi hivi.
Kweli? Kwa nini?
Yaani sipendi chochote. Unajua mimi sipendi, cha kwanza sipendi heka heka.
Alafu sipendi kuajiriwa. Mimi napenda nijiajiri na ndio maana nimejiajiri. Yaani sipendi zile kuamka asubuhi, uko wapi? Nataka niamke mimi bwana, uko wapi? Njoo hapa hivi na hivi hivyo.
Okay.
Kwa sababu ukiwa ndani ya ajira kuna vitu lazima uvifuate na vingine uviache.
Usema umemaliza chuo? Chuo gani?
Chuo cha Bandari.
Bandari, ulikuwa unasomea?
Firefighting and safety. Masuala ya zimamoto na usalama.
Okay. Okay, na ushawahi kufanya hiyo kazi?
Nilifanya miezi 3 lakini nikaona sasa siwezi. Nilivyomaliza diploma.
Yaani huwezi kuifanya hiyo kazi au huwezi?
Muda sina. Kwa sababu hii ni kazi ambayo unasubiri mpaka moto uwake. Usipowaka, si unabaki tu kituoni umelala.
Na ulisoma kwa kuipenda?
Kwa sababu ni kozi ambayo sisi na wanajeshi tunatofautiana kitu kimoja. Wanajeshi wanashika bunduki, sisi tunashika hozi. Ni kozi ambayo ina mazoezi kama ya kijeshi hivyo hivyo. Na ndio maana nilipenda kwa sababu ina mazoezi.
Okay. Na ugumu ndo upo hapo kwenye kuamka, kusubiria tukio litokee.
Litokee kwa sababu unaweza ukaenda ukakaa kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna chochote ambacho unafanya.
Kwa nini ulipenda hiyo kozi?
Narudi pale pale kwa sababu ni kozi ya mazoezi. Yaani mnaruka kichula, mnabilingita, sijui mtaenda mtapanda ngazi zile. Yaani ina mambo mengi. Yaani kwa sababu mimi napenda mazoezi. Kwa hiyo yaani napenda ikaeka hivyo. Sipendi kutulia.
Okay. Wakati unasoma ukufikiria mshahara kwenye hicho unachokisomea?
Mshahara sikufikiria, unajua kwa sababu kila kitu kinabadilika na maisha yanabadilika. Kwa hiyo huwezi ukawaza mshahara kazi hujapata. Mara mia pata kazi, ukiona ule mshahara hautoshi ndio uanze kuumiza kichwa kwamba nataka nifanye kitu fulani.
Na matukio mangapi ambayo uliyafanya kwenye hiyo kazi yako ndani ya miezi hiyo ambayo ulifanya?
Siku nanili zaidi tu labda kupelekaga mgonjwa hospitali kwa sababu tulikuwa na ambulance pia hivyo.
Okay, ulikuwa unaifanyia wapi?
Pale pale bandari.
Hapo hapo bandari. Okay.
Kwa sababu hata field ni fanya pale pale bandari hapa hapa bandari ya Dar es Salaam.
Ni ulihitimu mwaka gani?
Muda mwaka jana.
Muda mrefu sana. Na kazi uliipata mwaka jana huo?
Kipindi hicho sasa ndo tunataka kwenye process hizo za kazi. Yaani ile unajua unakuwa unajitolea.
Na mama yeye dream yake ilikuwa wewe usome uajiriwe.
Mama sasa dream yangu alikuwa haijui. Sababu alikuwa anajua tu mimi nitakuja kwa kumsumbua baadaye, sababu nilikuwa napenda sana michezo.
Unazungumzia ulikuwa unacheza mpira. Ilifutikaje ndoto ya kucheza mpira?
Ndoto haijafutika. Sema bali mimi mwili wangu. Yaani unajua mimi wale wacheza mpira wanavukua wanakuwa na ile miili ya kiume kiume. Sasa mimi nilikuwa natanuka. Yaani unajua vile katika kukua, sababu mimi sijakuwa muda mrefu. Yaani mimi nimekuwa juzi juzi. Yaani ukizungumzia kukua ni ile kupevuka. Kwa hiyo mimi nikawa natanuka. Sasa ukiangalia wenzangu naona mtu amekomaa anatembea kiume, kifua hana. Nikasema sasa mimi huku sio hata nitamani jamani, bora tu niachane na mpira. Nitakuwa nafanya mazoezi yangu mwenyewe.
Na ulikuwa unaogopa kutamaniwa?
Siwezi, yani naogopa. Yaani mtu anakuangalia, anaona akiona mguu pale anasema udem nampenda sana. Mimi nikasema haya mambo, sitaki mambo mengi. Nikaachana nako.
Okay. Umejiingiza kwenye issue za mahusiano, ni kitu gani ambacho unachokichukia kwenye mahusiano?
Kwa kweli mimi hakuna ninachokichukia.
Kwenye mahusiano?
Kwa sababu ukitaka kuruka agana na nyonga. Kwa hiyo vile unavyoingia wewe ndio unavyopokelewa.
Haujawahi kupelekwa msobe msobe hivi na mtu wako?
Hawezi kunipeleka msobe msobe. Atanipelekaje mimi mwenyewe msobe msobe, alafu yeye anipeleke msobe msobe? Na amenikuta kwenye kipindi cha msobe msobe. Lazima aangalie huyu mtu nilionaye yukoje. Yaani unajua unapoingia kwenye mahusiano, msome mtu kwanza. Yaani sio ile nataka kuwa na Karo, muangalie huyu Karo nataka kuingia naye yukoje. Yaani muangalie almost hata mwaka mzima au mchunguze tu. Yaani usiwe naye rafiki au sio tena namba yake, unamfuatilia alivyo. Karo kaenda wapi? Yuko namna gani? Hata siku unasema wewe dada nimeanza kufuatilia muda mrefu, kama unaweza kuniambia, kama unavyoniambiaga Karo mimi nakupendaga, umenifuatilia. So umeona tu kwenye mpira umenifuatilia, unanijua nilivyo. Ili hata siku nisije nikakusumbua. Hata siku nikikusumbua nasema wewe umenisumbua sana, ulikuwa 1 2 5 6. Sio tunakutana leo, kesho tuna date.
Mwanaume akikufuata wewe inamchukua muda gani mpaka umkubalie?
Kwanza inategemea na yeye jinsi anavyokuja.
Unapenda sana mwanaume aje kwa staili gani?
Asinisemeshe, yeye aje direct.
Yani
Kwamba ile sijui mimi nakupenda, aniambie dada, na shida na wewe, shida gani? Eleza shida yako. Nikiona inafaa kusikiliza nitaisikiliza, nikiona haifai basi. Yaani sitaki ile utume mtu, sijui kamtume yule dada, yule dada kanituma sijui moja mbili tatu.
Anachotakiwa nije mwenyewe.
Uje mwenyewe, yani tupeane hivi face to face, tunaangaliana. Tukikaziana macho kaona umeshindwa, unakula kona.
Okay. Shemeji anaitwa nani?
Wewe tulia, tuendelee na mengine kwanza.
Anaitwa nani shemeji?
Tunywe juisi.
Unaonekana unampenda sana mtu wako.
Nampenda, hata Mungu pia anapendwa.
Tamani kumjua anaitwa nani?
Wewe mtu endelee.
Ni mwajiriwa wa serikali.
Wewe hebu tuendelee.
Okay. Basi sawa. Karo, tutoke huko. Turudi kwenye mbio.
Yeah.
Huwa inakuchukua muda gani mpaka ukimbie? Yaani mara nyingi nakuona uko busy sana na mpira viwanjani na nini.
Afu unajua sisi wakimbiaji tuna programu yetu. Tuna muda pia wa kufanya mazoezi. Sio kila kitu lazima tupost Insta. Tuna app ya Strava, unaweza ukakimbia tu unashangaa kilomita ambazo umekimbia ni hizi. Inakuletea pale. Kwa hiyo huaga hatuonyeshi kivile. Kwa labda mimi nadhani nikaenda kwenye mbio, mimi nikienda kwenye mbio kubwa yoyote ukiona, basi jua wale wenye mbio wameniomba niende. Yaani wamenifuata, wameniapproach.
Hivi mbio zinakuwaga na, yani mkimbiaji anakuwaga na trainer?
Wale ambao wanataka labda kugombea zawadi, unakuwa na trainer wako. Sasa unakuta kama zawadi milioni 10. Kwa nini usitafute trainer wa kukutrain wewe ukapata ile pesi nzuri? Kwa sababu unakuta mtu anakimbia pesi ya 10. Kwa mfano ndio sisi social runner. Kuna sasa vibasha wanaogombania hela, mtu anakimbia pesi ya pili, akitoka pale anatema kamasi kabisa.
Okay, na kwenye hizi mbio ambazo umekimbia ni mbio za mashindano, umeshinda mara ngapi? Kwenye nafasi gani?
Mimi kiukweli sijawahi kukimbia ili kushindana. Naendaga as ambassador, nakimbia kwa sababu tu nimealikwa. Unajua yani ukialikwa pale kwamba wewe umekuwa balozi wa mbio, unaenda tu kushiriki, ukimaliza kwa sababu unakuwa ushalipwa labda kwenye upande wa matangazo. Ukimaliza pale basi hauna chochote unachodai.
Tanzania tumekuwa na wakimbiaji wachache sana kwenye hii sekta ya marathon. Hata huko tunaona michezo ya duniani huko tumekuwa tukitoa nafasi chache sana. Kama sio wakina Simbu wale, basi hawezi kutokea tena mtu mwingine.
Kuna Gea hapo Gabriel yule aliyoshinda Boston Marathon. Yule.
Ukuwaza kujiingiza huko kiprofessional zaidi?
Mimi siwezi kwa kweli. Sababu ile kazi kwanza ukomae. Yaani kama ni mtoto wa kike huo ushamaliza mambo yako yote. Au achana nayo mambo kwanza, anza kukimbia. Mpaka uje ujipate, sio leo.
Okay.
Sababu ni kazi, yani ni kazi kama kazi nyingine. Hapo unaweza kwa sababu wengi wanatoka Arusha wale wa Mbulu. Kwa hiyo wakija huku unaweza kukuta nafasi ya kwanza hadi ya tano kashinda Mbulu, wewe umetokea Dar, hamna mtu aliyeingia pale top 5. Unafanyaje? Sababu wale wenyewe pia ni kama unavyoona mpira basi ndio mbio ilivyo hivyo hivyo. Na mpira nao ni mgumu na kuna mbio pia ni pagumu.
Okay. Kwenye mbio ni pagumu nako, lakini hatukosi wachezaji. Unafikiri kitu gani kinachokwamisha kwa wachezaji ambao wapo?
Sisi hatuna kampasi ya wakimbiaji kama wa Kenya. Unajua Kenya wana kampasi yao ambao wanakaa, yani tangu mdogo mtu anafundishwa. Sasa hivi labda kidogo almost naona Arusha. Arusha ndo kuna sehemu ambao wakimbiaji wanakutana wanafanya training. Ndio maana unakuta hata mara nyingi sisi tunapotoa wakimbiaji waende nje wanatokea Arusha.
Kipi sasa kifanyike?
Serikali yenyewe iangalie sasa hivi, unajua sekta ya michezo inaenda inakuwa. Kwa hiyo iangalie kwamba kuna kitu ambacho tunamisi sana kwenye riadha. Serikali ikae chini iandae angalau hata sehemu ndogo tu kwamba watu wote wanaopenda hizi mbio running basi wakusanyike pale, watafute walimu wawatrain watu ili waende kutuwakilisha nje. Sio kila siku tunamtegemea Gea, Simbu, sijui Giniki.
sijui Angel, yani ni watu ambao tayari wameshazoeleka na itafika muda pia umri wao pia utastop kwamba kukimbia. Sasa kizazi kinachokuja kitapata elimu wapi? Ndio serikali sasa kukaa chini kuangalia kuanzia mashuleni. Unajua wenzetu nje wana state zao ambazo kwamba wanaeka sehemu ambao hawa watoto wanaanzia hapa. Vipaji vyao vinakuwa hapa. Ndio maana tunaona wenzetu nje wanaendelea sana, sio upande wa mbio, mpira, sijui muziki, yani kila kitu.
Ushai kudondoka hivi wakati unakimbia na ikawa imekuumiza sana?
Mimi sijawahi kudondoka kwa sababu mimi natembea. Yaani mimi nisikimbii, natembea. Unajua social runner na elite runner vitu viwili tofauti. Sisi social runner tunapenda picha, utakula matunda, utakunywa soda, utaenjoy. Elite ndo wale sasa anakimbia ni hakikisha amepata ile milioni 1.
Social runner ndo maana mnanenepa sana.
Ehe, yani sisi ni wale ukisikia mbio na bata ndio sisi sasa. Yaani sisi ni mbio kidogo, bata jingi.
Okay.
Kwamba sisi tutakula, tutafanya, utakaa pale uwanjani mbio imeisha, utakuwepo pale labda mpaka jioni. Wewe uko pale unabudika zao. Lakini wale elite akimaliza kashapata zawadi yake. Kama ni mtu wa Arusha kashapanda basi la jioni, huyo kasepa.
Hivi mbio zinapunguza au zinaongeza pressure?
Zinapunguza.
Zinapunguza pressure.
Na inategemea sasa wewe. Ndio maana nikasema sisi tuna program. Inategemea unataka program gani sasa. Kwa sababu kuna watu sisi tunatembea pesi ya 10, pesi ya 5, hivyo.
Okay. Basi sawa. Mimi naona sina la kukuuliza tena, lakini natamani kukuuliza kitu ambacho very sensitive sana. Unatumia kinywaji gani?
Mimi natumia maji. So mimi pombe sinywi.
Unywi pombe?
Maisha yangu yote.
Unywi pombe na unauza pombe? Kwa nini unywi pombe?
Basi tu, kwa sababu mimi pia babangu hanywi pombe, mama hanywi pombe. Yaani ndio tumekulia hivyo mpaka leo hii.
Okay. Ukimpata mwanaume ambaye anakunywa halafu wewe haunywi na akakulazimisha unywe, ni bora uachane naye?
Uwezi, unajua uwezi ukatibu tatizo hivyo. Utakaa naye, utamuelewesha, nadhani naye pia ataelewa.
Kwa hiyo si hata kukaa naye na kumuelewesha. Lakini una enjoy kuuza pombe
sana. Sasa bila hivyo nitapandaje ndege jamani? Nitakosa hela kupanda ndege. Nitakiwa watu waje walewe kidogo, wapigane pigane pale, nikiona na enjoy. Unajua ukilewa unasema ukweli. Kwa hiyo wakisema sema pale ukweli, asubuhi nikiwakumbusha wanakuwa wananilipia madeni.
Sasa hivi hela zitakuwepo mfukoni, ligi imeshaisha.
Yes, tunakusanya sasa, msimu ujao unaanza. Msimu ujao ukianza ule sasa, natakiwa nikusanye hela za kupanda ndege ligi ile inayofuatia 24 25.
Okay. Watani wenu bwana wameenda kwenye kombe lenu ambalo nyinyi mlicheza fainali. Mnawatania sasa hivi ni kombe la Luza.
Wenyewe si ndio walisema ni kombe la Luza. Kwa sisi hatuna cha ziada, tunawaambia tu mje mjifunze Jangwani namna ya kufika fainali. Basi.
Na kwenye kikosi chao mnamtaka leo kesho Clatous Chota Chama aje kucheza Jangwani.
Sio kweli. Yaani watu ambacho hawaelewi, unajua soka limebadilika. Yaani sisi tunawachanganya wale wazidi kumuona yule ni bora ili azidi kubaki. Ili hata msimu ujao tukija hata tunawapiga pale pale kwamba waseme hao si ndio walikuwa wanamtaka huyu, kumbe hapana, zile ni propaganda tu na maisha ya mitandaoni jinsi yanavyoendelea ili nchi zidi kuchangamka.
Kwenye kikosi chako cha Yanga unafikiri ni mchezaji gani kwa sasa hivi unatamani aondoke na unatamani nafasi ipi izibwe pale?
Yaani kiukweli mimi sitamani hata mtu aondoke. Yaani sitamani. Yaani ingekuwa kuna uwezekano hata kusajili watu wengine 15 basi waongeze. Yaani mimi mtu akiniambia kwamba fulani anaondoka, roho yangu inakuwa nzito sana. Yaani naogopa, yaani afu naumia. Kwa sababu ni watu ambao tumeshazoea. Na hata kama ikitokea wa nje akaondoka, roho yangu bado itakuwa haijalizika.
Okay. Umekuwa karibu sana na Joseph Gede. Una nini ndani yake? Au kwa sababu jina la baba yako na yeye yanafanana?
Afu mimi sio kwamba niko naye karibu. Yaani mimi niko naye kama wachezaji wengine hivyo ninavyocheza, yaani labda ninavyopiga nao picha wakicheza hivyo. Yaani yule mimi nampenda kwa sababu jina lake na la babangu ni the same.
Okay.
Alafu na the first wakati anakuja kuna watu walimbeza. The first nakumbuka nimefanya interview na yeye nikamwambia Gwede ni mtu na watu wamekuja kuona. Kwa hiyo mimi nampenda, namkubali, na muappreciate, amekuja kudhihirisha kile ambacho watu walikuwa wanamdhania sivyo.
Okay, na unatamani msimu ujao na msimu ujao awepo Jangwani?
Atakuwepo inshallah. Namwombea kwa Mungu.
Lakini Khalid Aucho ameonyesha wazi wazi kabisa kuhitaji kucheza timu moja na Chama.
Sasa zile si nakwambia zile ni rumors tu, lakini Chama hawezi kuja pale. Atacheza namba ya nani?
Mmezipeleka hadi kwa wachezaji.
Yaani sasa hivi wanavyokuja wenyewe si ndio tunavyozipokea na si ndio tunazikaribisha vile. Kwamba wachezaji na wenyewe wapige pale pale kwenye mshono. Kwa sababu hakuna mtu sasa hivi ambaye hatamani kuja Yanga. Kila mchezaji anatamani kuja Yanga. Kwa na sisi tunawafanya vile ili waendelee kuenjoy kwenye timu zao, wazidi kuwabakiza.
Bwana, mlimpiga goli tano, zilikuwa goli tano zile nani? Robertinho. Robertinho mpiga goli tano, mkaja mkampiga goli mbili nani huyu?
5 2.
Na Benchika. Mnawaonea sana makocha wa kigeni.
Hatuwaonei kwa sababu mfumo wao haujabadilika. Kwa hiyo pia wenyewe wanachotakiwa sasa msimu huu ambao unakuja kuanza, waangalie wakileta kocha anaweza kuamudu wachezaji. Unajua sometimes mchezaji akikuzoea sana anakudharau. Yaani unatakiwa kwamba kaa mbali na mimi tufanye kazi. Sasa makocha wengi kile kitu hakiwezi, wanataka kuleta ushikaji. Kwamba mpange huyu, mpange huyu. Sasa kile kitu ni kibaya.
Na kuna kumbe kuna kupangiwa ile.
Mwingine yani unakuta uongozi mwingine unakupangia lazima yule acheze. Asipocheza utaona unakuta watu wanazila.
Ndio nalijua kwako hivi.
Tunasikiaga na sisi kwamba fulani lazima acheze hivi na hivi. Sasa kile kitu kinakuwa sio kizuri.
Sija kukuona unavaa nguo yoyote ile nyekundu. Kwa nini?
Navaga jamani. Hata kanisani sina vaa saa zingine.
Nikajua una allergy nazo yani.
Amna, nikienda kanisani na gauni zuri navaa.
Basi sawa. Mimi nadhani tumemaliza sasa. Nimekipata kile nilichokuwa nakitaka. Nadhani watu umewaweka sawa. Royal ticket unazipataje? Unasafirije na ndege? Ukaribu wako na wachezaji ukoje? Nadhani kila kitu kimeshakaa sawa. Una kitu unataka kuwaweka watu sawa?
Hapana, kingine tu nachowaomba watu wapambane, wafanye kazi, wasali sana, waombe Mungu kwa sababu unajua sisi duniani hapa tunapita. Na kama tunapita, kikubwa aliyekuleta duniani basi muheshimu sana. Tusikae huko mitandaoni tunajibizana na watu ambao huwajui future zao. Huwajui wametoka wapi. Yaani imani, matumaini ndio kitu muhimu kwa maisha sasa hivi. Tusiwekeane chuki, vinyongo kwa sababu kuna siku, kuna leo na kesho mtu anaweza kaanguka tukashindwa kusaidiana.
Na unawathibitishia kwamba hukuwahi kuwa shabiki wa Simba,
Yaani milele na milele, amina.
ila jezi ulivaa.
Kwa sababu nilipewa.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, mtazamaji wa Face to Face, sisi tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu. Nilikuwa hapa na Carol, lakini pia yeye anatambulika kama Doroth, utampata hivyo kwenye mitandao yake ya kijamii huko. Ni hivyo hivyo eh? Doroth au Carol?
Dorothea Caroline.
Hivyo hivyo anapatikana hivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa uwe unaacha sasa kublock watu.
Mimi sijawahi kublock mtu. Yaani yeye ndo aga anajiblock. Unajua mtu ukishamjibu jibu moja, harudi tena. Anaogopa. Anaambia yule dada anatukana yule. Mimi situkani. Mimi ukija jinsi unavyotukana na mimi ndo nakurudishia hivyo hivyo. Siwezi kublock.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Amina.
Karibu tena Kishamba TV.
Asante, nitakuja siku ya pili nikija nadhani nitakuja kupika kabisa. Leo nimepewa juisi. Next week nahisi nitakuja kula pilau.
Basi sawa, karibu sana. Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, mimi nikutakie tu kila la heri katika kuitazama hii show, lakini pia nikusihi tu kuendelea kusubscribe, kuendelea kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nilikuwepo hapa na shabiki mwanachama wa Young Africans Doroth, lakini yeye amefunguka Kila kitu kuhusiana na kila ambacho uko unajiuliza, analipaje tiketi, anafanyaje, anasafirije na mambo mengine kadha wa kadha. Nyuma ya kamera nikuwa hapa na Claudio Polycarp ambaye yeye ndiye amesababisha sisi tukaweza kuonekana kama hivi unavyotuona. Mimi naitwa Morris, nikutakie utazamaji mwema.